Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni siku nyingine nzuri zaidi tunakutana hapa hapa kwenye kijio chako pendwa tukizungumzia masuala mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii na sehemu tofauti tofauti. Lakini siku ya leo nimekuja kitofauti kidogo, ni kusapoti brandi ya dada yetu, brandi ambayo ni kubwa sana. Aliyeanza kwa kusupport ni Diamond Platnumz. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mazuri zaidi. Amesema support our sister, yani akiwa na support brandi ya Flaviana Matata. Flaviana Matata amekuja na kitu ambacho ni kizuri zaidi, naweza nikasema kwa mabinti, watoto wa kike zaidi, ingawa kwa muda mrefu Flaviana amekuwa akisaidia watoto wa kike na jamii kwa ujumla. Kama una kumbukumbu nzuri, last week Flaviana aliweza kusaidia shule moja, yani kukabidhi, kwa sababu alikuwa ameshafanya ukarabati wa majengo ya walimu. Lakini siku ya leo amekuja na kitu kingine, mpaka msanii Diamond Platnumz kuamua kutia neno na kusupport. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana followers wengi sana kwenye Instagram page yake. Takriban watu milioni 10 ni wengi sana. Ukiweka posti yako moja kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, ama kwa hakika unaweza kupata watu wengi sana. Sasa ameamua kumposti Flaviana Matata na kuzungumzia uzuri aliyokuwa nao kwa kusema to support our sister. Ni hatua kubwa sana ambayo naweza nikasema Tanzania kama Tanzania tumeanza kusapotiana, wasanii wanasapotiana mpaka Diamond kuja kumposti Flaviana Matata. Nikushirikishe kidogo. Siku ya leo Flaviana Matata alikuwa anafanya kulaunch pads zake, naweza nikasema ni taulo za kike ambazo zitawasaidia watoto wa kike. Kama ambavyo unafahamu, wasichana wana siku zao ambazo tunaita ni mwezini, yani period. Kwa hiyo Flaviana Matata mbali na kutengeneza products zake zingine, akaona sio mbaya aje na product za pad. Kwa hiyo amekuja na pedi ambazo zitakuwa ni maalum kwa ajili ya mabinti. Na uzuri wa pedi hizi zitauzwa kwa shilingi 3,000 tu, lakini kitu kizuri zaidi kwenye hiyo 3,000 ambayo utatoa, 10% itaenda kusaidia watu ambao ni wanawake kwa kila mwisho wa mwezi. Hebu msikilize Flaviana Matata mwenyewe akizungumzia swala hilo na utajua kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumsupport Flaviana Matata kwa kitu kizuri hiki ambacho ameamua kukifanya. Mshirikishe na mwenzio kwa kumuita hapa kwenye comment, ama unaweza ukashare naye linki.
Sana sana kwa kutenga muda wenu na kuja kusikiliza au kushuhudia kile ambacho tumewaitia. Naitwa Flaviana Matata, ni mwanzilishi na mmiliki wa Lavy Beauty Limited Company. Na leo tuna launch product mpya ya Lavy Sanitary Pad. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania ila nafanya kazi zangu Marekani za wanamitindo, lakini nimekuwa najitahidi kubalance muda kuwa nyumbani na Marekani ili niweze kuendelea kufanya kazi tunazozifanya hapa nyumbani. Wengi watajiuliza kwa nini tumeanzisha hii bidhaa. Nimekuwa nafanya kazi na watoto wa kike kwa takriban miaka 9 kama sio 10 walioko mashuleni, na tunajua changamoto mojawapo inawakabili watoto wa kike wakiwa shuleni, wale wanaotoka kwenye mazingira magumu, ni ukosekanaji wa taulo za kike wakiwa kwenye siku zao za hedhi, ambayo inawapelekea kukosa masomo kuanzia siku 3 hadi 5 kila mwezi. Kwa hiyo hii inapunguza mahudhurio yao na ufanyaji wao mzuri wakiwa shuleni. Lakini pia ni kitu ambacho nimetaka kukifanya kwa muda mrefu sana, miaka 6 hivi. Nakumbuka 2014 rafiki yangu mmoja alinialika China na Korea, nikatembelea viwanda mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, ni nzuri kwa sababu wanasema muda wa Mungu ni muda sahihi. Sikuwa tayari kifedha kwa sababu investment yake sio ya kitoto. Kwa hiyo nikaanza na products zingine ambazo ziko sokoni, rangi za kucha na vitu vingine vya manicure and pedicure. Na mwaka mmoja na nusu uliopita ndio tulipoanza kufanyia kazi hii idea yetu. Imekuwa ni safari ndefu, changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, finally Finally bidhaa yetu inaingia sokoni. Pedi zetu kiukweli ni nzuri, ukiachilia ubora, mwanamke atakuwa huru, yani comfortable, hazitoi ile harufu ya damu na vile vile zinamwacha mwanamke akiwa mkavu kabisa. Lakini kitu ambacho kinatutofautisha sisi na bidhaa nyingine nyingi sokoni ni kwa maana ya kwamba tumekuja kwa ajili ya malengo mawili. Kwanza kabisa kuvunja ukimya unaozunguka jamii yetu ikija kwenye swala zima la hedhi. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha mwanamke au msichana peke yake, ni kitu cha aibu, kitu cha siri, lakini kiukweli ni maumbile, ni moja ya hatua muhimu sana katika ukuaji wa msichana au mwanamke yoyote. Na ndio kitu ambacho kinamsaidia mwanamke au kumsababishia mwanamke aweze kupata mtoto. Kwa hiyo wote hapa tupo hapa ni kutokana na kitu kinaitwa periods. So ni muda ambao tunahamasisha jamii yetu, kila mmoja aweze kulizungumzia hili swala kwa uhuru, kwa uwazi, hususani wanaume, kwamba mke wako, dada yako, mtoto wako awe huru kukutuma dukani kama anahitaji pads. It's like, sio kitu cha aibu. Yaani mimi kaka zangu, washikaji zangu kina Sajo, kina MX, nikiwa kwenye my periods kama nahitaji kitu kutoka kwao, yani fresh tu, yani naomba kama unapita dukani, naomba upite pale supermarket unichukulie pads. It's okay. Na tunatambua sisi wengine wanawake wanakuwa na maumivu sana ikifika wakati wa period, mtu anaumwa tumbo, anashindwa hata kumwambia bosi wake anaumwa tumbo, anatunga ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tuvunje ukimya na tutambue kwamba siku za mwanamke ni siku zetu wote. Na ndio tumekuja na slogan au kauli mbiu inayosema siku zako ni siku zetu. Lakini cha pili ambacho ni kikubwa zaidi, 10% ya faida ya mauzo itakayokuwa inapatikana kwenye Lavy Sanitary Pad itakuwa inaenda mashuleni kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wanaotoka kwenye mazingira magumu ili waweze kupata pedi bure kabisa. Na kwa kuonyesha nia yetu ya dhati, tumebainisha wanafunzi, yani wasichana 100 across the country ambao watakuwa wanapokea bidhaa zetu bure kabisa wakiwa shuleni. Kuna watu watauliza kwamba kwa muda gani. As long as hawa wasichana wako shuleni, kila mwezi watakuwa wanapata Lavy Sanitary Pad bure kabisa. Na hii tumeianza hata kabla hatujatengeneza faida. Kwa hiyo jinsi bidhaa itakapokuwa inafanya vizuri, na sisi tutaweza kusaidia watoto wa kike wengi zaidi. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania wote, kina mama, kina baba, kuwa sehemu ya bidhaa yetu, kwa maana wanajua sio wanatumia bidhaa ambayo ni bora, salama, yenye bei rafiki, lakini wanachangia kusaidia watoto wa kike wanaotoka kwenye mazingira magumu wakiwa shuleni. Pedi hizi zote tayari zipo sokoni leo, zinaanza kuuzwa rasmi na bei elekezi ni shilingi 3,000. Kuna few stores ambazo tayari wameshachukua bidhaa zetu, Shoppers Supermarket zote, JD Pharmacy zote, Zuri na Manga Supermarket. Kutakuwa na orodha ambayo tutawapa waandishi wa habari na tutapost kwenye mitandao yetu ya kijamii ili watu wajue zinapatikana wapi. Tunajitahidi zisambae Tanzania yote kwa ujumla. Lakini nisingeweza kuwa hapa bila timu yangu ya Lavy, akiwepo dada yangu Jema ambaye ni partner wa kampuni hii, lakini vile vile ndio operations director, na wengine kina Suma, Adam, Musa na Nasra. Asanteni sana kwa juhudi zenu na kufanya kazi kwa bidii. Kama mnavyojua mimi sipo hapa muda wote, lakini mmebeba hiki kitu kama cha kwenu. Na mwisho kabisa napenda kushukuru media partners wetu ambao wamekubali kubeba hii kampeni kama ya kwao kwa mwezi mzima. Hii media kwa maana ya ETV and EFM, Clouds FM, Wasafi pamoja na IPP kwa maana East Africa TV and East Africa Radio. Vile vile Dizim na waandishi wote wa habari mlioko hapa leo. Asanteni sana na karibuni kuwa sehemu ya Lavy Sanitary Pad ili tuweze kuvunja ukimya na kuwasaidia wasichana wengi walioko mashuleni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.